Yeah. Nataka tuangalie maandiko katika kitabu cha hiyo Kutoka 33 mstari wa 12. Sitaki kusoma mingi juu ya time, juu nataka kwenda haraka. Mstari wa pili, I mean wa 12, maandiko inasema Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema najua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Kwanza tuacha tuendelee. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako. Na ukumbuke ujumbe nilikwambia, kumjua Mungu, kukaa na Mungu naye atakaa ndani yako. Mstari wa 13, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe. Nani anaongea sasa? Mungu anaambia Musa ya kwamba uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Naongelelea mambo ya kukaa na Mungu, naye Mungu akae na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Musa. Maandiko inasema ya kwamba Musa alikuwa anaomba ombi moja la Mungu atembee na yeye. Maandiko inasema ukiangalia hiyo mstari hapo nyuma, Mungu alikuwa ameambia Musa, nataka uongoze watu hawa uliowatoa katika nchi ya Misri, uwapeleke mpaka ile nchi ya ahadi, nchi ambayo niliahidi Abraham, Isaac and Jacob. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize tu maana ni baraka. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akaambia Musa, siwezi tembea na hawa watu, maana ni watu vichwa ngumu hapo nyuma. Kabla Musa hajafika hapo mstari wa 12, alikuwa anaambia Mungu, Mungu alikuwa anaambia Musa, nataka upeleke, uongoze hawa watu waende wapi? Kanaani, katika ile nchi ya ahadi. Maandiko inasema Mungu alikuwa anaambia Musa, siwezi tembea na nyinyi, maana hawa watu ni watu vichwa ngumu, watu hawasikiangi. Mnaweza kumbuka stori ya hawa watu waliotoka kule Misri, vile walisumbua Musa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba Musa alipata kibali kwa Mungu kwa sababu alikuwa na saa zote anatembea na Mungu, ama Mungu ako ndani yake na yeye ako ndani ya Mungu. Na kuna hema moja ilikuwa imetengwa na Musa, hema takatifu. Kama vile hapa hatuwezi kuja kuchezea mpira, mahali hapa siwezi kuja kufulia nguo ama kuja kujifanyisha mambo mengine. Hapa huwezi kojoa hapa. Hapa ni mahali patakatifu. Hata wewe unaingianga hapa kanisani peke yako, jua kile unafanyanga, Mungu anaangalia.
Bwana asifiwe. Hema takatifu. Musa anasema alikuwa na hama na hiyo hema, mahali wanaenda kuweka kambi, anaiweka pale juu ilikuwa hema ya kukutania, hema ya maombi, kama vile hapa tunakutananga Sunday kuja kuomba. Na Mungu alikuwa anaangusha wingu lake, alikuwa anapita, anaingia katika wingu, anaingia huko kwa hiyo hema, anaongea na Musa uso kwa uso. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa pale Musa akaongea na Mungu akamwambia na kuomba. Mstari wa 12 anamwambia Musa akamwambia, Bwana angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa. Juu Mungu alikuwa ameshamwambia chukua hawa watu uende na wao kule katika nchi ya Kanaani, lakini mimi Mungu siendi na nyinyi. Nisikize tu, mi napenda mtu ambaye ataelewa lile neno linalotoka katika kinywa cha mtu wa Mungu. Mungu akaambia Musa, chukua hawa watu uliowatoa katika nchi ya Misri uwapeleke huko katika ile nchi niliwaahidi, lakini mimi Mungu siendi na nyinyi, maana nitamaliza hawa watu kwa barabara. Why? Ni watu ambao hawaambiriki, hawasemezeki. Sasa nikitembea na wao si nitawaua kwa barabara? Ndivyo Mungu alikuwa anamwambia. Akaambia Musa, juu mimi nakutrust wewe, weenda na wao, mimi Mungu nibaki nyuma. Na usifunge macho, utadanganywa ulale. Usinisikilize ukiwa umefunga macho. Bwana asifiwe. Mungu anaambia Musa, peleka hawa watu pale katika hiyo nchi, lakini mimi Mungu nabaki nyuma. Hapa sasa ni ombi la Musa. Anamuuliza Musa, anamuuliza Mungu, anamwambia Mungu, Bwana angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe huku nijulisha ni nini utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako mimi Musa, unionyeshe njia zako Mungu, ili nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Anaambia Musa, siendi na wewe. Naye Musa anamwambia, ikiwa siendi na wewe na ikiwa nimepata kibali mbele zako, basi nionyeshe ni nani nitakaye nienda na yeye. Nichagulie mtu basi. Neno la Mungu linasema ya kwamba akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mungu anaambia Musa, utaenda na uso wangu na nitakupatia furaha. Bwana asifiwe. Simon, peleka hawa watu mpaka pale Bidco, na Mungu haendi na wewe. Na wacha hivyo, umefurahisha Mungu. Kwa hivyo wewe nimekuamini. Mungu anasema nimekuamini, peleka hawa washirika pale MKU, lakini mimi Mungu siendi na wewe. What will you do? Musa anamwambia, ikiwa hauendi na sisi, nasi hatutoki hapa. Ikiwa sisi tunaenda peke yetu, wewe Mungu ubaki nyuma, where are we going? Na mimi nawauliza, kama unapanguzanga hiki kiti bila Mungu, unakipanguza cha nini? Fanya kazi ya Mungu ukiwa umejitolea na ukijua ni nani unaserve, na ndio tutapunguza kukwazika kwingi. Ukishajua, maandiko yanasema wakati waliambiwa ati Mungu amesema haendi na nyinyi, juu nyinyi ni watu wa shingo ngumu, watu hawasikiangi. Mungu amesema hawezi enda na nyinyi. Wakapata hiyo habari kutoka kwa Musa ati vile Mungu amesema hawezi enda na hao. Maandiko inasema ya kwamba walilia, wakalia mpaka kama ni wadada walikuwa na paka lipstick hiyo wakati, wakaacha. Wakaacha. Ikiwa sisi tunajirembesha hivi na hatuna Mungu, what for? Maandiko inasema ya kwamba wakavua Hapo utafanya nini? Utafanya namna gani? Wengi wetu wataingia kwa maombi kutubu. Baba, tunatubu. Maandiko inasema walivua mavazi zile nzuri walikuwa wamevaa, wakaziweka chini, ishara ya kunyenyekea. How many times umevua vitu vyako kwa sababu umejua kile unafanya kumbe ni kinyume na Mungu? Mara ngapi kila kitu tunaachia pasta? Tusijionange tukiwa sawa. Sometimes naweza ng'ara hivi na kumbe hata mimi ni bure mbele za Bwana. Niliwaambia mchungaji sio kuvaa tu sharpshooter. Kuna watu wako na sharpshooter na vitabi, but before God hawajulikani. Vaeni sharpshooter za kiroho ili uweze kufikia yule mtu ako pale chini. Na ndio unaona Yesu alivaa sura ya mwanadamu ili aweze kuongea na sisi. Hebu sikia hiyo neno linasema ya kwamba ati mimi Mungu siwezi endanisha na hao watu, maana ni watu wenye dhambi. Mungu haendangi na watu wenye dhambi, maana anasema nitawaua kwa barabara. Akaambia Musa, enda peke yako. Naye Musa anamwambia, ikiwa hauendi pamoja nami, heri tu tukae katika hii hema. Na akaambia Mungu, Mungu, hey, nataka nikuone, nataka kumiti, nataka kukumiti. Kama vile unasemanga nataka kuona mchungaji one on one. Mungu akaambia Musa, mimi utukufu wangu utashuka na hauwezi ukaniona na hiyo macho, maana mtu yoyote anione tu hivi na macho anakufanga hapo hapo. Ukitaka kuona Mungu, Pastor Simon, angalia katika kitabu cha Mathayo 5 inasema aje? Wale watamuona Mungu ni watu wa roho. Ai, si mko nayo?
Pure in heart.
Inasema hivyo ama ni wewe umetoa hiyo kwa kichwa?
Pure in heart.
Mathayo 5. Hebu isome tusikie. Isome kwa sauti. Somebody.
Mathayo 5 mstari wa 8. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Musa anaambiwa na Mungu, huwezi kunitazama na hii macho. Ukinitazama Musa, yako imeisha. Akaambiwa, nitafanya hivi, nitakuweka kwa mwamba katikati ya mawe. Alafu mimi Mungu, somebody kuja. Wapi Brighton? Kuja Brighton. Tuseme huyu ndiye Musa wetu wa leo. Musa, wewe ndio unaongoza hawa watu na umesema unataka kuona Mungu, panda hapa. Mungu anamwambia Musa atakaa katikati ya mwamba. Hivi, hii ni mwamba na hii ni mwamba, akae hapo. Alafu naye Mungu si anasema anataka kumuona, anamwambia huwezi kuniona uso, nitakufunika na mkono wangu mimi Mungu, alafu nipite, kisha utaona mgongo wangu. Akamweka katika mwamba, katika mwamba. Hako ni kauso ka Musa kamebaki hivyo. Mungu akamwambia huwezi kunitazama na hii macho, lakini mimi Mungu nitakufunika. Maandiko inasema alifunikwa kutoka chini hadi juu, mkono moja ya Mungu, na hata sijui mpaka ilipita juu. Akafunikwa tu. Kile alifanya, aliona tu Mungu kwa mgongo. Na nikuulize, angemuona uso? Enda, asante sana kijana yangu. Angemuona uso kukiendaje? Angekuwa anatuambia Mungu anakaanga hivi, Mungu anakaanga hivi. Na ndio unaona wale watu waliasi mbele za Bwana, Ule mfalme aliandikiwa mene mene tekel parish, aliona tu mkono. Hata katika maandiko the ten commandment, Mungu aliapia katika mkono, akaandika tu, huwezi kuona Mungu. Kwa hivyo tukae na moyo safi ili tuje tuone Mungu. Maandiko inasema ya kwamba, na akamwambia ya kwamba utaona tu mgongo wangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ikiwa Musa amepata neema mbele za Bwana, anaambia Bwana, na tuende na wewe basi. Tuende na wewe. Ningetaka kutoka leo upende kukaa na huyu Mungu. Lazima uwe na relationship na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe umepatana na Mungu. Haleluya. Lazima muwe na relationship na Mungu ndio mambo yenu yote iwe sawa. Ndio mambo yako ibadilike. Ndio mtembee na yeye. Ndio upate kibali kwake. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anataka kukutumia, hawezi kukutumia na watu. Anakutumianga wewe peke yako. Only your life and God. Pastor Simon, mwito wako sio ule uko ndani ya poli. Na that's why utasikia mambo na kutoa mpaka inamguza kama your wife. Na si kitu mlikuwa mmeplan. Maana kimeingia kwako, fanya vile kimeingia. Utakuja hapa maombi kuomba kwa sababu ni mwito. Ukipata hakuna mtu, we omba. Kama ulikuwa ulie mbele za Bwana, lia. Kama ulikuwa pasa sauti, pasa sauti. Lakini ikiwa wewe ulikuwa unakuja fellowship juu watu wanakuja, utakuja kunyamaza. Utakuta kuna watu, hakuna watu. Sasa wewe utafunga mlango useme hata hakukuwa watu sisi, mimi hata mimi nirudi nyumbani. Kwa sababu unategemea wengine, hautegemei Mungu. Ukija hapa ujipate peke yako, unafaa kuambia Mungu, sasa niko mbele zako, and I thank God hakuna mtu. Sasa Mungu tunaongea na wewe vile Musa alikuja mbele zako mkaongea na yeye mkiwa wawili. Jifundishe kutembea na Mungu, maana siku moja utamuona. Leo asubuhi nilikuwa na tafakari hiyo jambo nikiwa kwa bafu. Wacha nikuambukize hiyo. Ukienda kwa bafu hamwendangi mkiwa wawili, unaendanga wewe peke yako. Haleluya. Wengine waache kujifanya, maana uanga. Hey, Bwana asifiwe. Watu waache kujifanya ati mnaweza enda mkiwa wawili, ni uongo. Hiyo kitu haitakaa. Iko siku mtakuta kila mtu na ankara yake, maana mshakosana. Bwana asifiwe. Vile unakuanga kwa bathroom peke yako, kuwa hivyo na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye anakujua. Vile huwezi taka mwingine akuone. Sasa hivyo ndivyo sasa imani yako usiweke kwa wengine. Wokovu usitegemee wokovu wa wengine. Tegemea wokovu wako peke yako, na Mungu awe msaada wako. Utamuona Mungu. Tunaweza kuwa tunasema kanisa wote tumeokoka, lakini kumbe Esa, omba, maana unajua babako aliye mbinguni. Muombe, tuongoze hapa ukiwa umemaanisha. Hata ukilia sisi isikusumbue ati tutakutazama, hatukusaidii. Hata kulia kwako, hata by the way ukinikujia kesho unga nikupe mchele nitakwazika. Lakini Mungu hawezi akakwazika. Maana kwa Mungu hakosi. Bora tu unamtumainia na unamheshimu na unamwamini. That is what I believe. Mimi wasitegemei watu ati wale wako na kanisa kubwa, esi mkujeni mnipe vyombo za what?
Amini Mungu katika ile level umewekwa na Mungu. Ikiwa Mungu amekuwezesha kukunywa kahawa, kunywa kwa wakati huo ukiwa na Mungu. Maana ukimwamini huyo huyo tu Mungu ndiye ataleta maziwa. Huyo huyo tu Mungu ndiye ataleta bakuli ya mayai. Huyo huyo tu Mungu ndiye ataleta soda. Huyo huyo tu Mungu ndiye ataleta kile kitu unataka. Maana ukihusisha watu, hey, habari yako, usiku nilikula kitheri, hata leo, hata kesho. Kuniambia utaniambia yes, but ujue unapatia microphone story. Nitaambia, he, Esther aliniambia jana githeri, he, hadi namuhurumia leo. Simsai, na sasa naongea niko na mchele na simwambii wacha nikubadilishie leo nikupe mchele. Anakula githeri, anakula githeri. Lakini ukienda kwa Bwana, mwambie Mungu, ikiwa kurukaruka hii kwa hii githeri nitakula, jina lako litukuzwe. Nitie nguvu katika meno ndio niweze kukisiaga mzuri. Na ukiona nanyongwa, Mungu najua sina chukari. Ninaposhika hiki kikombe Bwana, na kunywa hiyo maji niteremshe, nisukume hiyo mkimo ikienda ndani, nikikuamini siku moja utanipatia kikombe ya chai. Basi tu ukiambia babako hivyo. Kwani Esther mnatakanga mahubiri ingine gani? Ati nani alikuroga? Hata kufa, hataishiwa. Na bado hata kama ataishiwa, what about your relationship yako na Mungu iko aje? Unataka ule mchawi akufe na wewe haujajua kama wewe ndiwe mchawi ule mkubwa. Die, die, wakufe, wakufe. Na wakija kuuawa, hata wewe kimonda kinakuja, kitaanza na wewe. Maana wewe ndiwe mchawi ule mkubwa. Maana umesharoga kazi ya Mungu. Wewe ndio unasimamanga kusema hapo hakuna kanisa, hata hakuna washirika, hata huyu haombangi, huyu hata ameishiwa, hata mkimuombea hawezi fanikiwa, ako hivi. Wachawi wakiuawa, hata wewe ngojea yako itaendea hapo. Unasikia Esther? Tung'are tukiwa na Mungu. Ikiwa tutang'ara hivi na hatuna Mungu, what for? Hey, what for? Esther, uza Pauline mwambie asitegemee wokovu wako. Mwambie mwito ni wako peke yako. Na ikiwa Mungu amekuita kuserve, na ndio uone, angalia watu wanahubiri, hawahubiringi the same. Inadetermine vile wewe umejiconnect na Mungu. Na imagine the more unajiconnect na Mungu, hata your husband atashangaa, your wife atashangaa, ai, na Paulina anatumiwa na Mungu. Ai, na Esther anatumiwa. Na hapa si mashindano. Ukikaa na Mungu, Mungu ndiye atakupa hii kitu tunaambiwa alipea Musa favor. Anaweza akakupa favor. Kusimama tu kwako hivi, maneno mawili tu. Kwangu sufuria zinabadilika. Maana nimepokea hilo neno limetoka kwa Esther. Ati Esther anasema nini? Mungu anasema ukitembea na yeye atakubadilishia mambo. Zile mzee ziishe, alete vipya. Nikiamini hilo neno bila kukwazika, nani ananihubiria? Nikijua ni nani anaongea ndani yake, ni kweli, na niamini lile neno linahubiriwa na huyu dada, kweli nitafanya kama vile alifanya. Nitafika pale nikutane na mtu, hey, ulikuwa wapi na nilikuwa nimekuja kwako. Hey, hii bodaboda iko hapa, hizi masufuria ni zako na zile zangu mzee, niende nizitupe kulingana na lile neno niliamini. Nataka ujue umuhimu wa kuenda kwa hekalo la Mungu. Maandiko inasema ya kwamba kila wakati Musa alikuwa anasimamisha ile hema, anapoingia pale ndani watu walikuwa wanasimama katika malango ya hema zao wakimtukuza Bwana, wakiogopa na kutetemeka na kuogopa. Sisi hatuogopangi wakati tunaingia katika nyumba ya Bwana. Hatuogopangi watumishi wa Mungu wale wamebeba sauti ya Mungu. Juzi nilikuwa natafakari historia ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa anasema, I'm telling you the truth. Nawaambia ukweli, nimetoka mbinguni, lakini wale anaambia wuu. Hata nilikuwa by then nilijiangalia. Nilipotazama habari ya Yesu vile alikuwa anawaambia, Nimekuja na yule atakula my flesh. Wengine namuuliza, nikule nyama yako vyako. Juu hawajui. Nikaanza kuimagine, what about Florence? Wale unahubiria, je, wanasikia? Wanasikianga? Na niguo tugithithinire. Tunatoa jasho. Tunasikuwa na scratch huku. Na unasikia mtu anasema hata sijasikia kitu. Saa zingine unasikia kuwalaani tu. Unawaacha tu. Joseph anahubiri mpaka anashika hapa na mtu amelala. Anaboeka mpaka anachukua bagi anaenda nyumbani. Na anaacha mchungaji akiwa amepiga magoti. Anawaambia jiunganisheni na Mungu. Mungu anasema mjiunganishe. Lakini mtu ako pale, kujiunganisha ni wewe na hizo madhabahu zako. Unafikiria? Sometimes tufikirie. Nilikuwa naambia mchungaji, tunaongeanga sana na Reverend Joseph sana, tunatiananga nguvu. Na sionangi ikiwa kawaida. Hatukuwazikangi. Nilikuwa namwambia juzi, members wale walienda, wanakaanga hivi wanafikiria, kweli mchungaji alikuwa anamaanisha nini? Kwenda haina shida bori, but umetoka na nini? Ni nini umetoka nayo? Maandiko inasema walipotoka kule Misri, angalau walibeba dhahabu, walibeba vitu mingi. Umetoka na nini? Umetoka na nini? Kutoka unaweza toka, but umebeba nini? Nini umebeba angitiristi wakati wa majaribu? Hata mahali umeenda, ukute umeenda mahali wrong, angalau unaweza simama useme hai, hata kama Pastor Florence alinisaidia hapa na hapa. Ni kanini hako umebeba? Umebeba tu kila kitu, hakuna. Na huyu mchungaji mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu amekuhubiria. Watu wameinuka hapa wamekuhubiria. Umeomba katika hiyo madhabahu, alafu uko bure, hauna anything. Saa zingine nahurumia watu. Ati naweza kutana na Mama Brian. Alishatoka hapa, ni example tu. Winnie kuja. Ati nikutane na Winnie. Nilikulea mtoto wangu. Ai, kuliendaje? Basi. Ningekuambia tu juu ya mashida. Kulienda nini? Unaenda kanisa? Kulienda nini? Shida iko wapi? Yaani hauna hata neno lilihubiriwa na Pauline. Hauna. Unaweza kosa ya Simon, unaweza kosa ya Reverend, but lile Esther alihubiri hauna. Inakuwa huzuni sana. Inakuwa huzuni. Yaani hata saa zingine unasikia tu huruma. Uko empty. Sasa utamfanyia nini? Na tunasema sisi wote tunasafiri tunaenda mbinguni. Yesu ako na kibarua. Yesu ako na kibarua. Mimi wanaambia Mungu, hawa watu wako mikononi mwako. Saa zingine jipime uone kana ulikosea mahali. Na najipima, lakini nikiangalia sauti ni moja tu. Sauti ni moja tu. Nimeenda juu ya huyu. Nimeenda juu ya huyu. Nimeenda juu ya huyu. Mara mnanifanya. Mara ai, haujaamua. Haujaamua. Pastor Pauline, haujaamua bado. Ikiwa utakwazika juu ya Brian amecheza vyombo vibaya na hautawahi imba na hautawahi imba, haujaamua. Haujaamua.
Sasa ile favor unataka haiwezi patikana. Kwani Musa alikwazwa mara ngapi na watu? Mpaka wengine walimwambia wewe hapa hakuna Mungu, mwambie akuje, akuje. Anamwambia ni sawa, acha akuje. Wewe Mungu oya, unaitwa pande hii. Mungu anasema sawa, waambie wajiandae. Hawajui, wanasugua miguu. Wanaangalia hii nguo iko aje, tunaenda kuonana na Mungu. Makeup wakavaa. Naona tukitengeneza nywele, maana Yesu anakuja tupatane na yeye. Yesu haonangi hiyo macho tunaona nayo. Bwana asifiwe. Wakajiandaa. Haya, mwambie akuje. Wanafikiria Mungu anakuja kama vile parade ya askari. Vile anaitwa nani, president ukuja. Ati tuko hapo Yesu. Tuambie sasa tuko sawa. Tuambie. Yesu hakuji kuongelesha hizo nguo na hizo kongkong tuko nazo. Anaongea na moyo wako, uko aje? Tumeosha kikombe nje lakini ndani ni kibaya. Tukaambiwa na dada mmoja hapa, usijione kuwa uko sawa sana, huenda wewe ndio uko na shida kuniliko. Na ni ukweli. Na ni ukweli. Tunaweza kuwa tunajionanga tukiwa sawa, kumbe mbele za Bwana. Na hii kitu tunasema favor. Mungu naomba unipe kibali. Ninaenda kuuliza kazi Bwana. Nikienda niipate. Je, connection yako na Mungu iko aje? Bwana asifiwe. Maandiko inasema katika kitabu cha Psalms 23, hatutaenda hapo. Ni Daudi alikuwa anaambia Mungu asimuache, awe na yeye. Wacha nikwambie, wakati utaachwa peke yako na uone mambo imebadilika, ndio utajua. Bwana asifiwe. Mungu huwa anakuja. Ule mtu ambaye anatembea na Mungu, watu wakikuondokea, hapo ndipo utajua uko na Mungu. Maana kuna mambo. Kama leo asubuhi niliuliza nani ako kanisani mapema? Naambiwa Winnie alishafika mapema. Nikaambia Brayo, hivyo ndivyo kazi ya Mungu inafanyanga. Niliwaambia lazima kutapatikana mtu. Na hata naambia Mungu, ikiwa ni mimi nitume, ikiwa ni Agnes mtume, ikiwa ni yule mwingine mtume. Na hauendangi hivyo tu, pako na sababu. Vile ulisikia uamke mapema uje huku kanyange matope ufanye kazi ya Bwana bila kujua kulipwa, maana hapa hatutegemei mishahara. Kuna kitu kitashuka katika maisha yako. Wewe fanya tu ukiwa umeamua na unafanyia nani. Watu wapende wasipende, chota maji ukiwa umejitolea. Maana iko siku mfereji itaingia hapa, na waambia ukweli, hata haijapitia mbali, si iko hapa tu. Yes. Pastor Simon, iko wakati hautahaya stima tena. Itaanguka pale. Na yetu haitawahi zima, not unless zimeenda. Tunaamini Mungu hivyo. Hatutawahi kosa. Yatokeni yetu. Kwa sababu neno la Mungu liko hapa na tunaamini huyu Mungu. Tuko na Mungu hata kama tunalipa renti hapa. Watu waache kuona ati mahali wako wako permanent, wao wako on sawa. Gaye haha. Mungu ako hapa. Mama Brian, hata kama unalipanga rent, uko na Mungu. Wacha kuchaguliwa Mungu wako na watu. Ati he, Mungu wako anafaa kuwa na hii design hivi. Wasikuimaginia Mungu wako ako aje. Ati juu ya your situation sasa wanakupimia Mungu wako mpaka ukibarikiwa anaanza kusema haiwezi, lazima haya yaliingia kwa devil. Haiwezekani. Wamekupima mpaka wanakuweka ile level ati Esther. Esther apate baraka wapi? Huyu mama namjua. Ai, huyu namjua. Ai, kuna kitu alifanya ziza. Ati gari inamkujia hapo ikimpeleka wapi? Ai, hakuna. Hawajui ni connection yako na Mungu. Pastor, do you know miujiza unaweza Mtu ajitoe from nowhere. Naongea hii kwa anga. Kabla Mungu hajakupatia gari yako, mtu ajitoe tu, he mchungaji, he unatokanga wapi? He bla bla bla. He. Kidogo kidogo nasikia honi titi. Nimekukujia leo nikupeleke kanisani. Juu ya ile connection na kujitolea, Mungu ape mtu mzigo, weka mafuta nikupeleka kwa nyumba ya fulani, umbebe uniletee hapa kanisani. Na alipi. Anasikia msukumo tu kama vile Esther alisikia msukumo, anaendea beshen lakini haifiki kwa beshen. Hiyo ndio sasa kuongeleshwa na Roho wa Mungu. Na angeng'ang'ana na hiyo 100 aseme siwezi. Hizo kilomita zote nimetembea kutoka huko nikuje nipewe mtu, haiwezekani. Mungu ndiye alikuwa anamwambia nipe hiyo 100 nami nitakupa 200. Nipe. Akasikia sauti inamwambia enda ununue soda umletee. Kumbe mchungaji hataki soda, maybe anahitaji majani, watoto hawana chai kwa nyumba, na hiyo majani inatokana na hiyo 100 unaleta hapa. Fanya vile Roho Mungu anakuambianga, mpatie. Mtu akija kwa dirisha yako na haoni na ameshikwa mkono, wacha kushita uking'ang'ana. Ikiwa amekuja kwako na kwa kweli uko na kitu, mupe tu. Juu ukimpa hata shida hapa, utampa na aende. Kumbe kumpa ile utampa inaweza fungulisha milango kwingi. Na muachane kuona kila kitu ni ndevu. Hata unajua tuliambiwa watu kama hawa wanakuwa na mapepo, ukiwapea pesa zako zinafilisika. Wewe. Hata kama utatoa kwa ndevu hapo. Ikiwa umetoa kwa kupenda, Mungu atageuza. Hautaharibikiwa. Itaenda maybe imukomboe. Kile alikuwa anataka kufanya, apigwe na radi ya Mungu, aone Mama Brayo na Yesu hapo. Ageuke aseme ule dada aliniipea, nataka kumuona kesho huu. Unaenda kanisa wapi? Akuja toa ushuhuda. Hey, mimi nilikuwa nakuja kuroga huyu mama, lakini ile pesa alinipatia nilienda kufanya vitu zangu nikapigwa. Bwana asifiwe. Maana uko na Mungu. Fanya hivyo. Hata mwimbaji alisema tenda wema, enda zako. Hata hapa kanisani toa, enda zako. Mchungaji akicheza na hiyo sauli yake na Mungu. Wewe fanya yako, utabarikiwa. Kwani tumeona wangapi pastor? Kutoa hakuna shida. But mwenye anapokea ole wake. Hizi pesa zinakuwa zimebeba mambo mingi. Kuna pesa ya kansa, kuna ingine imebeba usherati. Mtu anasema naenda kutoa hii sadaka initenganishe na hilo. Sasa hizo zote zinakuja kwa mchungaji kuchuku kuchuku. Hey, si kitu rahisi hivyo. Mchungaji akianza mchezo, zile vitu zote zinaanza, watoto wanakuwa washerati. Kama kuna mtu alikuwa ametoa ndiye aache uchawi na ndiko na mchezo na hiyo, mwingine anakuwa mchawi. Hiyo. Hiyo. Lakini mchungaji akizichukua na azitakazishe na aambie Mungu jambo kuhusu hizo fedha na afanye kile kinastahili, ule mtu anakombolewa na kazi ya Mungu inaendelea. Lakini nikizichukua niende nazo nikachukue nikafungue roji ni mahali ama nikafanya vituko zingine, ile laana naibeba mara saba. Pelekaneni na Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema Loti na Abraham walikuwa pamoja, lazima wangetengana wawili. Kuna Loti katika maisha yako mpaka aondoke ndio Isaac apatikane. Unafikiria Isaac angepatikana? Eh? Kuna watu mnatembeanga na wao mpaka Mungu akudisconnect na wao ndio upate kitu kinaitwa favor. Kama utakao umbilia hao watu na hawasikii, Mungu anawaambia enda. Haleluya. Baraka, kama kuna mtu mumekaa na yeye mnashare shida yako, kuliko itatuliwe ndio inazidi, Mungu anaondoanga ule mtu na haikuangi rahisi. Anakuondolea ule mtu. Kitambo ujue ni Mungu alimuondoa. Juu utaanza kuangalia nikishikana na huyu mtu mambo yangu inaenda wrong. What is happening? Juu Mungu anaangalia unashikana na huyu mama, ile shida iko naye nitakuonyesha. Unashikwa na mashida, lakini ukijitenganisha, ai, mambo yako inakuwa sawa. Juu uko Connected na Mungu, lazima Mungu atakuonyesha sign. Ati nikitembea na huyu dada, huyu ndugu, ndio mambo yangu inaharibika. Lazima kuwe kuna kitu na huyu. Utachunguza uone kumbe hata haombangi. Ni mtu wa vituko. Na ndio Roho wa Mungu anakuonya, wacha kutembea na huyu mtu. Nitegemee mimi, wacha kutegemea kwake. Ati mpaka uiname kwake, umfulie nguo, umuoshee vyombo, umfanyie nini ndio ukule chakula ya kwake ndio uende nyumbani. Kuna watu hufanya hivyo mpaka ufanye kazi kwa mtu ndio akupe chakula. Nishaiona ati mtu unaona ako na njaa, unachukulia advantage ya vile huyu mtu anakaa. Unasikia ile mbolea iko hapo, chukua yote uchome. Unamfanyisha kazi ngumu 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 ngumu, halafu unampa chakula githeri tu. Halafu huyo mtu anaenda nyumbani. Badala ungetoka tu na sahani umpee tu akule. Unamfanyisha hizi, unamfanyisha hivi. Mchungaji ashaifanya hizo. Unaona mtu anamfanyisha chimba hapo, fanya hivi. Kuna mahali pengine anatengeneza nyumba ya ng'ombe. The whole day anampatia 200 na hajampea lunch. Juu amemwangalia akaona huyu ni mtu ako na shida, hata nitamsaidia nini? Tende huyo mtu tunakutananga na yeye hadi wa leo. Ani amemdharau mpaka anampa kazi inakaa kama yeye. Tegemeeni Mungu. Watu wengine watawafinyilia. Ukikaa kutegemea watu wengine watakufinyilia. Kuna mtu mtakuwa mumeangili anakulipa 1000 kwa siku. Akiangalia tu vile uko akuchukie, akwambia kuna mahali ulikosea, mimi nakupea tu 300. Na wacha hakwambii, anaacha hapo. Akimaliza mpe hizo pesa. Na vile umefanya kazi, umefua hizo nguo, umefanya mambo mingi, alafu unakuta mtu alikuwekea 100 hapo tu. Ama anakutumia kwa simu na amezima simu. 100. Usijali, hautakaa kwa hiyo shida siku zote. Wewe ni mtoto wa Mungu. Amini Mungu katika hiyo maombi unaombanga maombi 5 tu. Amini Mungu kwa hiyo. Yule Mungu anapeananga maombi ya 1 week, hata wewe siku moja utafika hapo. Amini tu Mungu. Mimi naweza kukuambia amini Mungu katika ile level huko. Na usikimbie ile level yenye huwezi fika. Ambia Mungu tunaenda na wewe. Na ikiwa huendi na mimi Mungu sitoki hapa. Mungu nakunywa hii kahawa na wewe. Na ikiwa hukunywi hii kahawa na mimi, hata mimi sikunywi. Wacha nikunywe hii maji na wewe Mungu. Wacha nikule hii chakula bila mafuta na wewe Bwana. Mwambie mwena ikara haha tũraria nawe. Hii githeri lazima unitie nguvu huku nipate nguvu. Ukule na Mungu. Ambia Mungu huna mafuta. Tuliishi kushika sabuni, unatemea mate na unajipaka, unaambia Mungu najipaka na wewe, siwezi parara. Wengine wakiingia saluni ulikuwa unachukua kikombe, unadunga na misumari, unaweka makaa ndani, unasema tunachoma na wewe mpaka ning'are kama wao. Anakosa kiwi. Alikuwa anapaka mafuta kwa kiatu, anaambia Mungu napaka hii kimbo kwa viatu na ng'ara na wewe. Katika ile level, amini Mungu. Yule Mungu anapeananga kiwi, atakupea kiwi. Pauline, uko na nguo ngapi? Nguo 4. Vaa hizo na Mungu na utakaa ever smart. Si ni ukweli? Hebu jifundishe hivyo. Hiyo kanguo kenye watu wanasemanga wewe una nguo mingi, kakuje mzuri. Ni kweli hauna pasi, lakini kuna pasi ya mbinguni. Ikuje tu mzuri, iwekelee, tafuta ile kitu mzito, wekelee hapo mpaka Sunday itakuwa imepigwa pasi na Mungu. Sunday vaa, linganisha na ingine, utang'ara tu. Bora unavaa na Mungu. Zingine zisikupe stress. Hapana, usikuje kanisa na stress. Ati sasa mimi nitafanya nini? Igonge gonge na maji, weka maji, gonga hiyo nywele. Na utembee na Yesu. Mimi nakurahisishia kukaa ndani ya Yesu. Vitu zingine zisikurushe nyuma. Watu wamekosa kuenda ufalme, kuona ufalme wa Mungu juu ya mili yao, mambo zao, mpaka unataka kuvaa ututise. Si uvae hizo sando usikuje kanisa. Mungu aonaye sando ataona hauna.
Ninavaa hivyo mtadu. Hamuninunuli, utanifanya nini? Yes. Ikiwa na afadi kutoa 100, toa na moyo mkunjufu. Wewe umepewa 1000, toa kwa wakati wako. I wish niko nayo ningetoa. Wacha nitoe hii shilingi 10 yangu nikiwa na Mungu, maana yule Mungu amekupa 1000, hata mimi najua anaweza kanipa. Lakini kwa sababu ya ile level niko, Mungu pokea hiyo king'oli. Thank you. Yes. Tembea na Mungu. Bwana asifiwe. Neno lako la mwisho liko na Mungu. Hata kama watu wamekuzoea katika plot ama mahali unaishi ama mahali unafanya kazi, wao ndio wanaongeanga mwisho wako, kuisha kwako. Achana watu waongee. Let them talk. Neno lako la mwisho liko na Mungu. Hata kama kwa tamu mzima watoto wako nusu wako nyumbani, usijali, watamaliza tu. Imagine watamaliza tu. Hata kama mtoto wako huwa anashika wa mwisho, usijali, Mungu huwa anabadilisha. Hiyo ni mambo nimeshuhudia. Mtu aliishi kuwa wa mwisho kwa class, lakini wakati wamemaliza pale, hata kama marks haikuwa mzuri, Mungu anakuja anampatia kitu kinaitwa favor. Juu yule mtu anaenda na ile ujinga yake tu, anaambia baba, najua sikusoma vizuri. Kuna wengine hawakusoma, lakini kutosoma kwao hakufanyi Mungu asiwaongeleshe. Bora tu uko connected na Mungu. Wale walisoma wako na nini? Wale wamesoma mpaka master na madigrii na whatever, na wako na makazi kubwa, wao ndio utembea huko wakanyangangi matope, wako na nini? Hao watu mkilazwa wodi moja, mwekelewe machini hapa, roho zinagonga the same. Blood yake ni red, yako ni red. Hakuna kona ya green na ya yellow. Hallelujah. Amini Mungu. Mungu anafanyanga yule mtu hakutokea pale vizuri, anaenda anamheshimisha. I thank God siku hizi watu wanainuliwa na Mungu kupitia mabiashara. Kitambo tulifikiria tu sisi wote tutatoshea kwa office. Lakini unaweza kuwa kwa ofisi yako. Hata online Mungu akupatie tu kibali, ukuwe na kazi online, na hiyo ni ofisi yako. Hakuna mahali Mungu hawezi tembelea. Bora tu unamuamini. Akukute kwa hiyo kibanda yako ya mboga. Ajitukuze hapo. Maandiko inasema alijitukuza kwa Musa. Alimwambia utaona mkono wangu. Kaa na Mungu, kaa hapo kando. Usikae kwa watu. Musa alikaa karibu kwa mwamba. Kaa mahali ambapo hautasukumana na watu, angalau muone Mungu akipita. Musa alimuona mgongo. Wewe uliona Mungu wapi? Utamuona. Kaa kwa hiyo mwanya ya 500 kama ndio Mungu amekuwezesha. Na usimtukane. Usimwambie umepea Eliza 2000, mimi tu ndimi unanipeanga 200 hapa 500 na tuko kanisa moja. Usicomplain. Huyo Mungu amepea Eliza 1000 ndiye atapea Winnie 5000. Huyo Mungu amekupatia 1 bob, 2 bob, 3 bob ndiye alipea Brayo 1 million. Kwa hivyo huyo Mungu mungoji. Kaa kwa hiyo mwanya ukimuita Mungu. Musa alitengana na watu ndiye aende aone Mungu. Tengana na watu. Ninapoongea na watu, watu ni wengi. Kuna mtu atakushusha, hata family members wanashusha sana. Wanakudharau kama vile walidharau Musa. I mean, Yusufu. Uwezi kitu unaweza waambia. Kwanza especially wale wakubwa kukuliko, utawaambia nini? Sasa wewe umechota maji hapa tukikuona. Nilikuwa na kuosha. Ati unaonyeshwa na Mungu. Kuna kitu kama hiyo. Hata wanasemanga, fulani wetu anakuwa pastor. Na hawezi leta kichwa wawekele. Hata agojeke anaweza kukwambia si unipigie pastor na hapo simu. Na wewe ni pastor, hawezi kukwambia umuombe. Hawezi. Anakudharau. Maana mlikula sahani moja, mlikosa pamoja, lakini after ulitoka hakujua kuna connection ulienda kutengeneza na huyo Mungu. Ukirudi rudi ukiwa mwingine, lakini wao wanakuweka ile picha ya kitabu. Ile picha inaishingi hapo kwa ukuta, ndio wanakuangalianga, wanaona uko hivyo. Bwana asifiwe. Wale walipigwa picha za 1 2 3.
Hizo picha ndizo wanakaanga, wanakuangalia tu. Huyu ndio ule Esther wetu. Ati watuikie pastor, aye, kana ubungu na kuna oh, naumbilia nani? Ngeka tumwithukiicie. Na kama watatega sikio wakusikie, hawasikii hilo neno, ni kuangalia watheiye. Aling'ara. Hata hawaangalii kile kinatoka ndani yake. Wabendo kama ezizio wana hiyo na kino mumosue. Bado amekonda. Hata kama ati Agnes wetu ni nabii. Ai, no ubungu naku. Ai, hawezi kuwa nabii. Na hawajui yule mama alilala mahali akamlilia Mungu, Mungu akabadilisha sauti yake. Yeye ndiye huwa anaomba, wamama wanapona, watu wanabarikiwa. Alafu ukienda ushago wanasema ai, wewe tuanganie ai ni waboyai sijui nini. Hai, hapana, haiwezekani. Hata kama utaomba, ukifungua macho utakuta wakikuangalia na kufanya Iza muluko ndo angalie tuzukeje. Hawajui ulienda ukatengeneza relationship yako na Mungu. Na kama kuna dada yako atakuja hapa akute unaongoza praise, ataimba tu kwa sababu mko kanisani, lakini huwezi kumwambia muimbe kwa nyumba aimbe. Ataimba tu juu watu wanaitikia na yeye ataitikia hapo, lakini mawazo yake iko wetethie. Hata ulie ataangalia na ake ukio tusambithia bae ya chau tu analia nini? Ati ulie dada yako aguzwe alie, haezi. Unatuaibishanga. Hata wengine ni wazee. Anaambia mabibi zao unaenda kuniaibisha kanisani uko unalia nini sasa? Kwani wewe tu ndio unaangukanga? Kwani wewe tu ndio unalianga? Na hajui ni connection yako na Mungu. Ambia Mungu, katika safari yangu na kuhitaji wewe. Hii safari ni mrefu. Hii safari haujui 2029 utakuwa wapi. Nakwambia the more una grow, ugrow na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata Hana hakufanya connection, hakufanya relationship yake na Elikana. Ni Elikana ama ni Eli? Ni yeye hiyo eh. Alifanya na Mungu, na ndio unaona Elikana ako confused. Wewe mwanamke utaishi kuwa mlevi mpaka lini? Lakini Hana alijua, we ongea tu. Nimeishi kwa hii kanisa yako mara mingi, unawekelea watu mikono wananitoa na mimi na bake nyuma, lakini mimi najua tu, mimi nataka kuweka covenant yangu na Mungu, sio wewe pastor. Natakanga watu kama hao. Usitegemee mchungaji. Naweza kuwa na ubiri mahubiri ya favor na wewe unataka mercy. Jiconnect na huyu Mungu. Kujiconnect na Mungu utakuta everybody, Roho wa Bwana akishuka anakutembelea tu vile anataka. Yaani anakanyanga tu kwa migongo yenu, akiwakanyanga akitembea tu, anapita huko, anapita huko, anapita juu. Unampenda na hii njia, wewe unampenda na hii njia, unamwamini. Yaani mpaka mumepea Mungu mahali pake pa kuchezea, pa kutembea. Wewe unamwamini na njia hii, na wewe unamwamini na njia hii, unamwabudu na njia hii. Ukishafanya hivyo, watu hata wale wananitazama pale, ukijua unaenda kanisani kufanya nini, usitegemee watu. Jiconnect wewe na Mungu. Mungu atakuwa anashuka, anashuka, huwe anampa kibali. Huwe ati wewe ulikuwa unataka fedha, chukua yako. Ati wewe ni kujenga, chukua. Wewe ni marriage, chukua. Yaani mna kupenda kwenu Mungu kunafanya ashuke. Anaacha kwako hii, anaacha kwako, anaacha hii. Kila mmoja anatoka akiwa amebarikiwa. Wanakuja hapa na ushuhuda na shukurani. Mimi nilikuwa katika maombi, nilikuwa naamini Mungu kwa hii na hii, Mungu amenitendea. Why? Ulijiunganisha na Mungu na matendo yako ni mazuri. Haleluya. Wakati wa kukosa, kama umekosa, usiwahi doubt Mungu ukasema nimekosa. For example, kama sasa kuna time watu walikuwa hawana hapa, watu wametoka Christmas, watu wengi hawakuwa na pesa. Usione kuwa Mungu hayuko.
Na hata usikwazike ukaona ni kana kwamba sasa ni Januari, Mungu nikumbuke. Na usilie machozi ya kumkelelesha. Mtukuze, mwambie nilikula Christmas vizuri, Mungu ulinisaidia. Lakini Januari sina kitu, na kutukuza. Na hapo usione uchawi, hebu oneni Mungu. Maana anasema there is time for everything. Wakati umekosa usiwahi nung'unikia Mungu. Ambia Bwana jina lako litukuzwe. Najua leo nimekosekana ndio mwingine apate. Juu wewe wakati uliunguna kula kuna mwingine. Esther ametuambia alikuwa anaangalia anaona kuna mahali wanyama walikuwa naanguka juu ya kiangazi. Huku kuzilianguka. Mlikuta huku mifugo zimeanguka? Hakuna. By the way, hata ukipita ndio ulikuwa unakuta watu wako busy, wananunua waru, wako na pesa. Na kuna mahali hata maji ya kukunywa ni shida. Wanangojea tu serikali iwaletee. Na wakunungunikia Mungu, lakini angalia vile Mungu ameleta mvua. Angalia. Kwanza mvua hii imekuja ya kushangaza, imepata watu wakiwa hivi tu. Hivyo ndivyo Yesu atakuja. Mvua ilinyesha mpaka unapatana mtu anakuuliza, "Hey, nini ya kupandiwa?" Hata mimi sijui. Yes, baraka zikija hivyo, hivyo ndivyo kuna kuanga. Mpaka sasa watu wameanza kupanda juu mwingine amepanda, wanapanda wakisema, "He, hebu tupande juu hatujui ikiwa ni yetu tutapata." Wengine jana nilikuwa namjibu namwambia Mungu anawabariki juu last time hamkupata. Sasa yameleta mapema kuconfuse watu. Juu wale watu wamepima wakasema ya kwamba msipande, hakuna mvua sijui nini. Hiyo ni ya mwanadamu. What about ya Mungu? Esther, tuamini Mungu wetu. Mungu wetu sio wa hii season. Mungu wetu ni ya kila wakati. Tuamini Mungu katika mambo yote. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu ndiye anaweza kunyamazisha wale watu huwa wanakudhihaki. Naongea na yule mtu ambaye ako connected na Mungu. Watu wanapokuinukia, usijiongeleshe, usijitetee kwao. Wacha Mungu atawanyamazisha. Kwa sababu gani? Hebu angalia. Musa alipotoka pale mlimani, akija hapa alikuta watu wamefanya nini? Wamejitengenezea Mungu wao. Mungu alimwambia goja nitakuonyesha hao watu na wamaliza. Yesu Kristo alipokuwa pale kwao akiwaambia mimi nimetoka heaven. Wengine wanasema wewe ni seremala kama baba yako. Sasa wewe unatuambia nini? Wakachukua mawe wakitaka kumgonga, Mungu akawazuia. Yesu akawazuia. Yeye mwenyewe akapita katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakunyamazishia maadui. Mungu atanyamazisha wale watu wanakuinukia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Safari ya Mungu na mtu haina aibu. Unapotembea na Mungu hakuna aibu. Na ndio nilikwambia watu watakuangalia kutoka juu mpaka chini, lakini utawa confuse. Maana vile wanaongea kesho watakuta hai na mbona kuliko anone, kuliko akonde hanoni akondi nini nini. Na hakuna vitu unajipaka, Mungu anakurembesha tu na urembo wa mbinguni. Watu wakifikiria unapata aibu. Ukiwa na Mungu huwezi pata aibu. Na ndio nimekuambia kama ni mchele unakula na waru na karoti na hivyo tu, hakuna kitu kingine. Kula na Mungu hautapata aibu, ndio utanona. Kwani Shadrach, Meshach na Abednego si walikuwa nakula hizo? Walikula makabeji, hawakukula zile vitu zingine. Maandiko yanasema mili yao ikawa sawa, walikula na Mungu. Kaa na Mungu. Aliporushwa pale kwa moto, alirushwa na Mungu. Alisema Mungu, tunaingia na wewe kwa hiyo moto. Haleluya. Usijifiche Mungu. Ukitaka kujua huwezi jificha Mungu, uliza Yona. Atakwambia alijaribu kujificha, alisahau kila kitu ni cha Mungu. By the way, unaweza enda wapi? Huwa saa zingine naulizanga, nisipomtegemea Mungu nitamtegemea nani? Ikiwa shetani, wewe siku yako inafika na huku unashinda kuhangaisha watu wa Mungu, na in fact utakufa milele. Na Mungu na yeye, maandiko yanasema ni aliumba kila kitu. Si tukae na huyu angalau sisi tusikufe milele, tuishi milele. Bwana asifiwe. Hakuna haja Esther tuimbe hapa alafu mwishowe sisi na shetani tuende tukaunguange. Ukichomwa mahali kama hapa jana nilifinywa tu. Nasikia uchungu na shetani akinifinyilia na saa hiyo uko kwake. Kwambia ikae wewe, kaa mzuri.
Wewe ndio ulikuwa unanifinya na neno na mimi na unafinywa na ukufi. Unapiga nduru na hausaidiwi. Ni kama ukiwa umeshikwa mateka na watu. Wanakuambia hata upige nduru wapi huku kwa hiki kichaka hakuna mtu. Kwa hivyo hata ushinde ukijisumbua tu tutakuua. Sasa hapo ndipo panafikanga unajiita mkutano na Mungu, unaambia Yesu, nikumbuke Baba. Kumbuka maisha yangu kama vile ulikumbuka Danieli. Hawa wote ni merodhi. Wanataka kunimaliza, naomba ushuke. Na ukiwa connected na Mungu atawa confuse, watasikia ni kama wameonekana, wakuache, wakimbie. Hujaisikia matestimony za watu? Mtu alibaki peke yake na watu wanataka kumumaliza, akaita jina Jesus na mambo ikabadilika. Bwana asifiwe. Hata kuna mwingine sasa kusema alitamka tu jina Yesu na akaokolewa. Sijui kama sasa ametoka hosi. Kuna mahali unaweza fika wewe kama uko connected na Mungu. Na imagine niulize, wale watu wanaonanga miujiza kama hiyo. Hata sisi tukiwa na pastor tushawaiona muujiza. Tumekutwa na wakora na kwa nyumba. Hawa watu kutumaliza ni dakika moja, na wanasema wanabeba kichwa yake. Wanamwambia mzee kelele 100,000 ama tubebe kichwa. Na huyu mtu si brother yako na ako na sword. Hapo ni Yesu alitembea, na kutoka hiyo siku hatujawahi rudi nyuma ama kuwa na shauku na Yesu. Alituokoa. Mzee anaambiwa toa yote. Na ni usiku na hawezi piga nduru juu kwa jirani kuna mwingine huko na nje kuna mkubwa wao. Ukishindwa unaenda unakuta mkubwa wao, aidha akudunge kisu ama malizane na wewe. Tukakutwa na mchungaji, mimi ndani ya kitanda chini sikuonekana. Nilikuwa nachungulia tu naona, woi mume wangu, nilikuwa namuombea nikiwa hapo. Woi Mungu nakuomba. Woi Mungu tusaidie. Vile kamlango kaligongwa. Sikujua nikifika kule ndani, nilikuwa na intercede nikiwa kule. Wapi mke wako? Mungu nifiche. Na Mungu alinificha juu niliona mkono imepita. Kuna bagi tulikuwa tumeweka hapo chini. Mimi nimejificha na ile bagi na niko pale kwa kona. Naona mchungaji anahangaishwa huku. Na huyu jamaa kona panga na kona kiatu ina shine. Anamulika na tochi kubwa. Anamulika anioni, kaambia Mungu nifiche. Naombea Mungu wangu. Alifika pale akachukua ile bag, hanioni. Mungu alifanya ukuta ingine na nakushukuru Mungu, wewe unanificha hivyo. Anamulika kwa mfungu wa kitanda na naona jicho lakini hanioni. Mungu nakushukuru. Hiyo ni panga. Juu wanasema wanataka kutuua. Akachukua ile bagi akatoanisha manguo zingine anarusha kwa miguu yangu na anioni. Nikafikiria hata hiyo kota tena aguze mguu wangu. Nikamwambia Mungu, hizo nguo ametoanisha zirudishe. Nikasikia ameambia mzee wangu, wewe umekosa pesa, haya funga mlango enda ulale. Kesho tukuta uko nazo. Wakafunga mlango, wakatufungia na nje. Kaa hapo nasikia nikana kama bado hawajaenda. Nikatoka wameenda. Wameenda. Kakuta wamebeba mpaka ile bangi yangu, home bangi yangu, wamebeba kila kitu. Mungu akatuokoa. Wakapata mchungaji wakati mwingine kwa nyumba. Sijui ni kwa walimpita wapi kwa nyumba. Wakamwimbia tu hapo, habari yako. Unakutwa na watu, na watu wako nje wanafikiria ni wageni wake. Nasalimia habari zenu nzuri. Na wanaingia. Karibu. Wewe usingesemange karibu na ujui ni nani. Sometimes toka nje. Angalia. Yeye alisema ingia. Tu akaingia majamaa. Wakabeba kile walitaka na wakatoka. Na watu wapo nje. Haya, kwa heri. Asha, kama ni kuua wangeua tu, lakini kwa sababu alikuwa ameokoka, Mungu hakutaka afe. Na watu si ati wamekosa silaha. Unaweza kutana na mtu ako na silaha. Kama Brali niambia alikutana na mtu ako na silaha kisu. Na ana timeline yenye yako. Hata ameokoka mikononi mwa wengi. Ingine ni Kung Fu Panda. Inamsaidia. Lakini Mungu hawezi kubali ufe.
Sasa atakufaje na ndiye anamfaa kumchezea Mungu kinanda? Bwana asifiwe. Hata Brother Kevin aliponea chupu chupu hapa nyuma na tuko kwa kesha. Ameacha watu wakiabudu Mungu, anaenda kwa watu wa dunia. Aliponea chupu chupu. Kile tu alitoka na stika ya uso. Ukienda nje unabadilishwa sura. Haleluya. Hatutaingia kwa majaribu, Mungu atatushikilia. Si ni kweli pastor? Wataingia kwako lakini hawatakufanya kitu. Hata kama watachukua hiyo 1000 iko hapo, zile ziko kwa bank hazitaenda. Wanaweza chukua pini yako na wachukue kila kitu, lakini Mungu hatakubali uhai wako uende. Bwana asifiwe. Haleluya. Jambo tu ni kujiconnect na Mungu. Na ninawaambia hizi testimony kwa sababu ukikaa na Mungu, Mungu atakuokoa kwa njia mingi. Ni ukweli ama ni uongo? Yes. Hata mimi nishaipatana na mtu na angeniingisha kwa devil, kunitoa kafara life. Na ananiambia Sunday uje, nitakulipia hadi fare. Hiyo Sunday na ndio najipanga niende. Na nimengojewa kule. Hiyo Sunday brother yangu anaingia. Sikuwa nimeolewa wakati. Ananiambia kuna mahali unaenda tupike chai bra bra bra. Sasa nikaanza kumwambia nilikuwa niende ni au. Kani ya kwanza karibu anigonge kofi. Huko watu wakienda hawatoki. Mungu hawezi kubali uingie katika shida, Esther. As long as uko na Mungu, watu watakupangia mpango wa kungoje pale, wakumalize, lakini Mungu hatakubali uishe. Bwana Yesu asifiwe. Na kumalizia na malizia na hii. Mungu anakuja katika level yako. Bwana asifiwe. Until you settle. Hata kama kuna shida gani. Nimekwambia ukikula githeri kula na Mungu, atakuja kwa hiyo wakati. Atakuja kwa hiyo wakati. Na ndiye atakuwezesha akutoe. Si watu wengi walitolewa kwa stove. Saa hii stove sidhani kama ziko. Bwana asifiwe. Hata kama ziko ni kwa wachache. Wengi wamewekwa level ya wadosi. Tulifikiria gas ni ya wadosi. Gas, usikie gas. Ha! Kwanza sisi tulitoka kwa kuni. Stove tukaionea huku. Na ulikuwa unasikia ukiwa sawa. Ukaingia vile ulijikuta umenunua gas. Hivyo ndivyo Mungu atakufikisha kwa muujiza wako na hautaonjua. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata stima ukitaka kupika na unaweza pika. Uende uconnect kasufuria hapo uone. Usiconnect utagongwa na randi ya stima. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatembea nawe. Nimekwambia Mungu hatakubali uone aibu, si ndio? Lakini safari ya mtu na mtu, mtu na mtu iko na aibu. Ukitembea na mtu, kama vile nikwambia, ukipea mtu maneno naye anaenda anaisema. Na kuombea Mungu ashuke katika level yako, mpelekane naye, mpelekane na huyu Mungu ashuke. Kama uko shule, ashuke kwa hiyo shule, ashuke kwa familia yako, ashuke kwa mambo yako yote, angalau uone mabadiliko. Ambia Bwana ashuke. Kama wewe uko shule, usisome tu juu watu wanasoma. Soma na Mungu, ambia Mungu kitu. Kama uko na familia, jua kuna wengine hawana familia. By the way, ni ukweli. Kuna mtu hata wa leo ako online anatafutiwa. Wengine tunasikia wanaconnectiwa kwa redio, na ni ukweli. Unapiga simu, mimi nataka unitafute, unataka mtu anakaaje? Na kuna wale wanapatana. Si ni ukweli? Mungu anaweza pitia njia mingi. Kuna wengine kwa watoto siku hizi wanatafuta watoto na njia mingi. Wale wazazi mnaelewa, kuna wale watu wanaenda kutafutiwa nini hivi, wanapewa, mama anabeba hiyo azae mtoto. Haleluya. Lakini wewe ngojea, Mungu atafungua mlango. Mungu atakufungulia mlango. Kama saa hii tuko kwa hii madhabahu, si mnaiona hii? Wacheni tutembee na Mungu kwa hii. Kwa hii level Mungu ametupa. Kuna mahali tutafika, itakuwa ni story yetu, tuseme tulitoka kule. Kama vile waliambiana kule ndiko Misri, tulitoka huko. Kuna wakati utasimama pasta, siku moja hata nataka ukitoka na kamera yako upige hii kanisa picha. Naongeanga hizi vitu. Utaipiga, itakuwa ukumbusho. Utawaonyesha mahali tulitoka.
Ingine utuchukue sisi wote tukiwa hivi. Mungu akusaidie. Hiyo iwekwe kando, itakuwa testimony. Kuna watu tutawawekea kwa screen, tuambie hiyo wakati. Kuna watu watakuwa nalia, mimi nilikuwa hapo, ni uongo. Tawaambia hiyo wakati Esther alikuwa anahubiria watu 8, na ndio huyo dada yule Esther anapita anabebewa bag juu amepata kibali. Kuna, by the way, kaeni na njia za Mungu. Kaa na njia za Mungu, hautajua ukibebewa Biblia. Mungu atacommand. Mtu asikie mzigo, mimi nataka kuwa nabebea Pauline bag, kumleta tu hapa kwa madhabahu. Esther ndiye anahubiri, analetwa. Kuna mdada anamtolea anamlete. Mungu akiwa amecommand, sio kujifanya. Maana favor ya Mungu ikija, mtumishi wa Mungu anaingia mpaka anasaidiwa, anatengenezewa njia. Kuna kwingine si ati ni kwa ubaya, ni ukweli. Favor ya Mungu ikiwa juu yako, utembee na Mungu, Mungu atacommand. Kuna watu watasimama na wewe, waseme kiatu ya pasta ni mimi nitakuwa nanunua, gari ya mchungaji ni mimi nitakuwa naweka mafuta. Ukweli ama uongo? Ni ukweli. Wewe utakuwa unakuja unakuta umeandaliwa kila kitu. Kila kitu, maji iko hapa. Kila kitu kiko sawa. Nani ana minister? Reverend Simon. Ndiye tunangoja. Na akisimama tu anaanza kuongea, watu hata hajahubiri, watu wanaanguka huko, wengine wanapona, wengine wana. Ukijiconnect na Mungu it will happen. Chukua hii maneno ujishikie tu, maana itakuja kutimia. Kuhubiri kwako vile unahubiri leo YouTube sio vile utahubiri miaka ingine inakuja. Believe, amini Mungu. Kuna Mungu wa kubadilisha, lakini amini Mungu katika ile level Mungu amekupa, my friend. Na ndio uone uko na Mungu. Angalia pale 2020, kama 2020 na 2026 kama inafanana. Vile ulikuwa unaongea pale mbele ya watu na leo kuna utofauti. Lazima ujue na uheshimu huyu Mungu ambaye amekupatia hiyo kibali. Esa 2012 ulikuwaje na saa hii 2026 ukoaje? Kuna utofauti. Je, umeona Mungu amebadilisha jambo kwa maisha yako? Je, uko na ushuhuda? Uko na jambo unaweza simama uambie watu, njooni muone Mungu ambaye ameniwezesha. Sikuwa naongea lakini leo naweza nikaongea. Haleluya. Hata katika macho ya kiroho kuna mambo haukuwa unaona, lakini leo hii kuna vitu zingine unaona. Unaweza funga macho ulie tu just kwa sababu ya Yesu, just kwa sababu ile favor amekupa, just tu kwa sababu ile neema Mungu amekupa na ile huruma, unasikia tu machozi ukijua kama sio Mungu ningekuwa wapi? Huyu Mungu jiconnect na yeye, hautawahi pata aibu. Kwa Mungu hakuna aibu. Bwana asifiwe. Yale nilipitia, wale walijua kuna hali nilipitia. Watu walijaribu kunichafua, lakini favor ya Mungu ikashuka, akanyamazisha wale watu. Bwana asifiwe. Hamtaongelelea watumishi wa Mungu, maana mimi Mungu ninajua kile kinatendeka kina sababu. Maybe ningepewa mtoto akinisumbua miaka yote. Tuko wapi? India. Tuko wapi? Mimi Mungu alitengeneza njia tu akasema, sitaki kukupatia mzigo, wacha nichukue huyo, wacha aondoke. Mambo mengine tusikange pale kukwazika tu. Kuna hali Mungu anaweza angalia akaona nataka unitumikie, lakini nikikupa mtoto wa shida, wacha tu aondoke hivyo. Maana angekuwa maybe ako na kidney failure, tushindange huku ni kuhodha tu. Mungu akatengeneza njia zingine. You never know. Sometimes shukuru Mungu, mwambie Baba, whatever has happened has happened. Glory be to you Jesus. Nipatie nguvu za kukutumikia. Daudi akasema ikiwa huyo mtoto amenyamaza, amekufa, sitalia tena. Kuna mambo mengine ikifanyika, munaacha ifanyike hivyo. Jina la Mungu litukuzwe. Bwana asifiwe. Hata wale waliondoka, niliambia Mungu, ikiwa hilo neno umeona linafaa kwako, jina lako litukuzwe. Na ndio niko sawa, sina kukwazika. Kila najua ni kuhurumia tu wale, nikasema ole wao kama mtu alienda akastareheka, maana neno linaendelea, hata leo linaendelea. Je, wale wamebaki wanasikia namna gani? Hilo neno la kujiconnect liko hapa. Maana nimeishi kuwahubiria nawaambia toka kwa hizi vitu zitawaletea shida. Fanya hivi, wacha kukaa hivi, Akaona mchungaji anakula maneno, wacha nimuondokee, ndio nikafanya vile nataka. Lakini acha nikuambie, wacha Mungu akupe favor. Esther, nisikie vizuri, na ni Esther wote. Hebu jiconnect na Mungu, kile unatamaningi utaonwa kwa hizo runinga. Wacha sasa TikTok na nini, utaonwa kwa runinga na kila mtu atakulike, kila mtu atasema enyewe huyu mama anaongea, huyu mama ako sawa, nipatieni namba yake, nataka kumbariki. Simufanye hivyo, tufanye kitu kitakusukuma kwa runinga, ambapo utakuwa unaongea, watu wanasema mchungaji, kunywa soda, mchungaji nimekubariki, una sweat, nimenunua hapo handkerchief. Baraka, Mungu ana command, mbariki huyu servant wangu, bariki huyu dada. Maybe kuna testimony utaenda kusimamisha pale kwa runinga. Watu, Mungu asababishe watu wawe baraka kwako kuliko uwe watu wawe laana kwako, wanakuwa baraka kwako. Bwana asifiwe. Na wacha watu waweke hiyo TV on. Tunataka kuona mchungaji Simon akihubiri. Favor tu. Ukienda kwa mikahawa ni Simon anahubiri. Ukienda hata kwa klabu ni yeye anahubiri. Why? Channel yake imekuwa channel ya Mungu. Channel yake imekuwa channel ya Mungu mpaka yeye mwenyewe anacommand watu. No other channel. Hii tu ya Emmanuel ndio tunaitaka. Bwana asifiwe. Haleluya. Simon na wale wengine plus Florence, tusijitafutie. Ya kujitafutia utafanya hivi. Wacha Mungu mwenyewe akutafutie, Mama Brian. Wacha Mungu akutafutie. Na papatikane jambo litafanya uonwe kwa runinga yote. Watu watataka kujua kwako. Bwana asifiwe. Mungu anaweza akatengeneza njia jambo lifanyike, ufanye hata president afike kwako. Ama mtu, ama ufanywe mtu wa maana na Mungu. Kwani Yusufu alipokuwa connected na Mungu, what happened? Watu walimuheshimu. Hata wale masoja walikuwa wanampiga. Siku moja walisikia aibu, ati ni mimi niligonga huyu yule kijana, saa hii ni mfalme wangu, aibu kwangu. Mungu atawaheshimisha, my friend. Tembea na Mungu. Musa alikuwa wanted. Ukifuata story ya Musa, alikuwa wanted, alikuwa mandara. Lakini kwa sababu ya kukaa ndani ya Mungu, huyu jamaa hata mnasikianga ati aliona kijiti kikiwaka. Musa alikuwa bado mtu wa Mungu, hakuwa amekaa tu hivi. Musa mawazo yake, roho yake, kila kitu chake, angalia from pale beginning, alihurumia Muisraeli akipigwa. Alihurumia Muisraeli akiumizwa. Na pale ni revenge alikuwa anataka, kwa sababu umeumiza watu wa Mungu nini? Huyu mtu anatengeneza matofali, unampiga wa nini? Sasa katika ile kupiga hakupatikana kifo. Na wale watu wakachukulia kuwa yeye ni mandara. Na kukimbia kwake, alikimbia tu akiombea wale watu. Woi, vile nimeona na macho yangu hawa watu vile wanahangaika, Mungu siwasaidie. Mungu alijua brother zake wanaomba, akina Mariamu na Caleb. Haleluya. Aliwaacha wakiomba. Kwa hivyo alienda na hiyo maombi, Mwathani, kule nimetoka. Woi, watu wetu, ni kwa mamangu wako, ni kwa sista zangu wako, na wanahangaika. Alikuwa tu bado anaomba, hakutokewa hivyo bure. Tuachane mambo mengine. Akaambiwa ni mimi niko hapa Musa. Hata kama maybe hakuwa na maneno, mawazo ya Musa vile alihurumia wale watu, bado hiyo huruma ilikuwa. Hata kama ameenda kulisha kondoo, bado alikuwa anaangalia, oh, kuna watu niliacha. Najua saa hii si kuna wengi wameuawa, Mungu wangu, huyu ningefanya nini? Mungu akajua, oh, ni wewe nitatumia basi. Akaona kijiti kikiwaka, akasema hai, nilikuwa kwa mawazo ya wale watu wetu niliacha. Ni kama sasa ulitoka ushago, uliacha watu wa ushago wako na njaa. Ukiwa hapa kweli, hata hiyo mchele ukikula, si unatamani tu hata wao wafikiwe wakule. Hivyo ndivyo ilikuwa kwa Musa. Na Mungu akamwambia, hey, toa viatu, unakuja wapi? Hapo mahali unakanyanga ni patakatifu. Akamwambia Musa, Musa, ni mimi Mungu, usiogope. Nataka kukutuma kule ulitoka. Haikuwa tu hivyo, hiyo huruma. Alikuwa na Mungu, ndio Mungu ajitokeze. Bwana asifiwe. Haleluya. Angalia Samueli. Samueli alikuwa analilia roho ya Sauli, maana ametenda dhambi. Mungu akajitokeza akamwambia, nitakwambia mara ngapi? Una shida ukiniambia mambo, mtu sinishamalizana na yeye. Mtu acha kushinda ukimwombea. Hebu angalia, Mungu anaangalia vile tu unawaza. Bora tu unawaza na Mungu, hata leo uamini hivyo. Vile kesho utatoka ukienda kazi na unaenda mawazo yako tu iko na Mungu. Kimado kwa leki ya uru. Utamaliza tu vizuri. Kaa tu na hiyo mawazo na Mungu. Ambia Bwana, nimeenda kuuza hizi sukuma za 200. Mungu, kwa nyumba yangu sina mbele na nyuma. Enda ukiongea na huyo Mungu. Nakwambia mahali utaenda kuzitandika, atalete watu kwako kupatikana. Jiconnect, biashara zako ziweke na Mungu. Hata kama unafanya kibarua ya kufua nguo, fua na Mungu, ambia Mungu ni wakati huu na kuomba ujitukuze kwa hizi nguo. Najua nalipwa vibaya. Najua baba nachoka. Wacha niiname hapa na wewe. Lakini iko siku Mungu hautakubali niiname kufua nguo za watu. Utakuwa baba unasababisha watu wanakuja kunifulia. Na itawezekana. Amini Mungu. Tembea na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Usiwe na doubt. Lazima atakamilisha kile aliweka ndani yako. Hata kama huku katikati unapatana na changamoto, lazima atakamilisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ikiwa watu wanaamini pilot, namalizia na hiyo pilot ako juu, vile wana control hiyo ndege, wewe uko pale tu na unaamini nitafika India vizuri, ninaamini nitafika UK salama, na uko juu. Ikiwa unaweka imani yako kwa pilot, kwa nini usiweke kwa Mungu ambaye amewezesha hiyo pilot? Watu wale wameshawahi tembea China. Kunaitangwaje? China. Wao watu wako na teknolojia ya juu sana. Niliona kwingine kwa picha wameweka reli inapita kwa bahari. Na uko tu pale ina wevu tu. Na wewe uko pale umeweka imani yako kwa ule mtu na ametengeneza na mikono. Ufikiri chuma zimeenda deep wapi ama kumeendaje? Wanatengenezanga mpaka njia kwa hewa na watu wanapita. Siku hizi wanatengeneza hata kioo. Unatembea juu ya kioo. Unaweka imani yako kwa Mchina. Kwa nini usiweke imani yako kwa Mungu? Kama mtu akienda kupanda ndege na anaenda UK, unaweka imani yako kwa yule mtu ule anaongoza pilot. Kwa nini usiweke imani yako kwa Mungu mkubwa kuliko pilot? Unapotoka hapa na unaenda tu Nairobi, dereva hasinzii, wewe utalala mpaka uteme mate kwa gari. Unasema si tuko na ndere, na anaangalia. Unaweka imani yako kwa ndere ati wacha nilale. Imagine unaingia na unafunga mshipi na uko comfortable unalala, maana unajua lazima utafika Nairobi. Na wale wanaenda mbale za Kibwezi na wapi, unalalanga mpaka unaamshwa na conductor. Just imagine tumefika. Amka my sister. Ulikuwa unashukia wapi? Kibwezi town. Ha, tuko Kibwezi. Unaamuka na ndere ako njicho. Juu amebeba uhai, amebeba watu, amebeba watoto, wazee, watu wote. Sasa hawezi jaribu kufunga tu macho. Ako hivi, upepo, mwangaza, joto nini, ako hapo na steering na nini. Jamaa ako hapo, hakuna ati kuangalia ni akina nani hao wanaongea nyuma, hakuna. Dere ako pale pale. Kama imani yako umewekwa kwa huyo mtu, kwa nini usiweke imani yako kwa huyu Mungu ambaye ni mkubwa kuliko hao watu? Hata kama hali yako inaonekana mbovu, usijali na kila watu wanaongea. Weka imani yako na Mungu. Yes, nema tutire na TV.
Cia gũkũ hatuna, lakini Mungu ikiwa zitaletwa ndio Mungu asiinuliwe, wacha zikae, na ikiwa zitakuja ndio jina la Yesu litukuzwe, na zikuje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amini Mungu, mwambie Baba, nitakuabudu hata kama microphone zimeungua ni moja tu, jina lako litaendelea kuhubiriwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Simama na miguu yako.